Alright, mtazamaji, unaambiwa kwamba ukishaambiwa kwamba inafika miadi ya kuweza kuweka nasi, manake nikwambia hapo awali kwamba kwa leo tunapiga gumzo la watangazaji wa michezo humu nchini, watangazaji katika tasnia ile ama katika mchezo wa riadha, katika mchezo wa boxing ama ndondo ukipenda, na pia katika ile mbio ama katika mchezo ule wa soka ama ukipenda kandanda. Kwa hiyo nimekuambia kwamba mapema kwamba waambie wana mibango ishainuliwa katikati mwa jiji la Nairobi kwamba hapa kwa leo kuna gumzo kubwa sana. Kwa hiyo naye Jacob Icia kutoka Radio Citizen Chemichemi ya Ukweli, pia naye Bernard Otieno ambaye huyu ni star kweli kweli, ni guru katika utangazaji wa mpira, katika utangazaji wa ndondi na pia katika utangazaji ule wa riadha. Jacob Icia na upande wa pili pale amekalia pale, huyu ni stadi pia katika utangazaji wa mpira haswa KPL, na pia aliwahi kusafiri kuelekea Urusi mwaka 2018 kuweza kukava ile michuano ya World Cup 2018 kule Russia. Kwa hiyo gumzo leo kwa sana pakubwa kuweza kujua safari yake imekuwaje katika utangazaji wa mpira ama pia katika utangazaji ule wa runinga, pia katika sekta ya ndondi, riadha pale na pia katika mchezo ule wa kandanda. Kwa hiyo wageni wangu hapo hapa kwa leo, na muona kidogo huyu Baraka kama umjui ni mwalimu wangu wa zamani. Kwa hiyo kwa leo kuna gumzo kubwa sana sana sana. Kwanza kabisa, uhali gani Jacob Icia upande wa kwanza?
Naam, si jambo na nashukuru sana Bwana Jason, natumai unanipata vizuri. Na pia mwanzo nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa sababu ya nafasi nzuri hii ya kuzungumza katika kikao kimoja na bingwa ambaye kwa kweli basi ametazamiwa sana na watu wengi, hususan mimi pia katika tasnia ya utangazaji.
Kabisa.
Na kwa hivyo basi wakati ambapo ninaketi katika mkao mmoja na yeye ni kitu ambacho ni speciali kwangu. Kwa hivyo kando tu na kushukuru kwa sababu ya mwaliko, pia niseme kwamba basi ni swala la kunyenyekea sana kuketi katika mkao mmoja na Bernard Otieno.
Bernard upande wa pili, how are you? Najua leo utanikazia sana nizungumze King'eng'e. Itabidi. How are you Bernard Otieno?
I'm very fine, thank you. Lakini usiwe na wasiwasi, zungumza Kiswahili tu, ni lugha ya taifa, ni lugha ambayo tunajua kwa sasa, pia ni lugha rasmi hapa Kenya. Kwa hivyo tutazungumza Kiswahili. Tunakushukuru sana kwa kunialika, na leo hata hakuna mambo ya mwanafunzi na mwalimu, na leo ni watangazaji wanazungumza. Kuna watangazaji wapya, kuna wale waliokuweko, kuna wale tunasema wanaobobea kwa sasa. Kwa hivyo Jacob, nafurahi sana kukuona kwa uso na kusikiza kwenye redio, kwa sababu mimi napenda sana kugusagusa huku na kule nisikie utangazaji unaendelea vipi. Kwa hivyo nafurahi kukutana na wewe leo ana kwa ana, na natumai tutakuwa na mazungumzo mazuri.
Asante sana.
Safi kabisa. Chambilecho rafiki yangu mkubwa, kiungo mshambuliaji Makali Jonas anasema kwamba kidogo waambie wana kwamba bango lishainuliwa katikati mwa jiji, kwamba kwa leo basi kutoka taifa la Tanzania akaimba msanii Rich Mavoko akasema kwamba mpe habari, naye mwenzake Ommy Dimpoz akamwambia kwamba mwambie aje, lakini asije peke yake. Kwa hiyo naye mtazamaji pote ulipo pale, nataka uweze kushare video hii kwa mwenzako, ukitazama ukifurahia share, usile peke yako, furahia na wenzako. Kwa hiyo maanake ukishare mara mingi nitakuwa na kuzawidi shilingi 100 worth credit of airtime Safaricom hapa, ikiwa ni courtesy of Walk with Sagini the Sports Archbishop. Mimi naitwa Jason Sagini. Tuweze kuanza gumzo lilikuwa ni gumzo la kuweza kuzungumzia basi tasnia ya wanahabari, utangazaji haswa katika mchezo wa soka wa ndondi na pia mchezo ule wa riadha. Ni kwamba huyu Bernard Otieno ni nguli sana katika utangazaji wa mpira haswa kwenye redio pia na kwenye televisheni na pia katika tasnia katika mchezo ule wa ndondi na pia mchezo wa riadha. Jacob Icia upande wa pili kutoka Radio Citizen Chemichemi ya Ukweli, huyu naye pia ni nguli sana katika utangazaji wa mpira haswa kwenye sekta ya redio ikiwa ni football comment. Kwa hiyo tutakuwa tunaangazia sana tofauti iko wapi kati ya televisheni na pia katika eneo la redio. Kunradhi, tuweze kuanza na Icia upande wa kwanza. Niambie Icia, ilikuwaje mpaka ukajipata ukataka kuwa mtangazaji wa mpira?
Asante sana Jason, na ulivyotanguliza ni kwamba kwa kweli basi mara nyingi sana nimetangaza katika radio, hususan ile live comment tunasema matangazo mbashara, lakini labda kwa runinga ni mara chache sana ambapo nimepata fursa kufanya namna hiyo. Sasa swali lako moja kwa moja, tangu utotoni nilitaka sana kuwa nafanya shughuli ya utangazaji, na hususan nikawa napenda sana spoti. Katika shule nikawa nacheza, nikawa pia kila wakati na kuna habari ambazo zinafaa kutangazwa katika mitaa pale pia nafanya fanya. Sasa ikawa kando na ndoto ya utangazaji wenyewe, nikavutiwa sana katika spoti. Kwa hivyo wakati ambapo niliingia katika chuo kwenda kusoma masuala ya utangazaji, nilianza kukita mizizi tayari moja kwa moja katika masuala ya spoti. Na wajua kwamba katika taswira ya Kenya mara nyingi sana mchezo ambao uko maarufu sana hapa nchini Kenya ni soka. Sasa ikawa nimevutiwa sana katika masuala ya soka, na kwa hivyo basi Kwa sababu ya kuwa na ndoto ya utangazaji kiujumla, na nikawa napenda sana spoti, nikajipata katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuingia moja kwa moja katika uanahabari wa spoti. Na huwa naambia watu mara nyingi sana, hususan wanafunzi, kwamba wakati ambapo unakwenda chuoni kusomea taaluma ya wanahabari, haufunzwi swala la spoti pekee, spoti ama labda siasa ama nini, unafunzwa unahabari kwa jumla. Lakini wewe kuna mahali ambapo matamanio yako ya moyo yapo. Sasa yangu sana sana ilikuwa katika spoti, na nashukuru Mungu katika miaka ambayo nimefanya kazi kweli nimekuwa katika idara ya spoti.
Amekuwa pale miaka 7 mtazamaji, tangu mwaka 2013 hadi sasa hivi miaka 7, 7 good years in radio football commentary. Upande wa pili amekaa Bernard Otieno ambaye huyu kidogo ana 2 decades, miaka 20 katika utangazaji wa mpira, utangazaji pia wa riadha na pia utangazaji ule wa ndondi. Bernard Otieno, kwanza kabisa, by the way, kama hujui mtazamaji, huyu Bernard Otieno ni mwalimu wangu. Kwa hiyo kwa leo kuna kocha hapa Frank Lampard na mwenzake kuna Jose Mourinho. Kwa hiyo Bernard Otieno, ilikuwaje mpaka ukajipata kwenye masuala ya utangazaji mpira?
Aswa sitaki kumwogopesha Jacob Icia, lakini karibu miongo miwili sasa inaelekea miongo mitatu ambapo nimekuwa kwenye utangazaji na nilianza zamani sana, hata sikumbuki, karibu mwaka wa 1900 labda 89 upande huo, kabla hatujafikia miaka ya 90.
Naam.
Lakini wakati ule ulikuwa ni kama kubahatisha tu.
Naam.
Unajua kuna kazi zingine ambazo ni talanta inakupeleka kwenye hizo kazi hata kabla hujaisomea shuleni. Hata ingawa mimi mwenyewe nimesomea kazi ya journalism, nimeisomea katika chuo kikuu, nina masters ya journalism na pia niko katika shughuli za kutafuta mbinu zingine za kuendelea juu zaidi, na pia nimeifunza. Lakini kabla ya hayo nilikuwa mtangazaji, kwa sababu nilianzia nikiwa tu nina ile talanta na nina ile nia ya kutaka kuisomea. Unajua, ukiwasikiza wale wananijua vizuri watakuambia nilikuwa naongoza vikundi vya mashabiki kila wakati tukicheza mpira kule shuleni. Mimi ndio nilikuwa pale mbele kabisa nikiongoza mashabiki na vile ambavyo watashabikia kwa ustaarabu, sio kama kwa area zingine zozote, kwa ustaarabu ule kushabikia, na nikawa na ile nia, ile posa ya kutaka kuelezea watu mechi ilikuwa vipi, kuandikia watu mechi ilikuwa vipi, kuwahadithia vile mechi ilivyokuwa. Nikiwa bado niko shuleni, unajua nilipata fursa ya kufanya vitu vingi kwenye redio, katika mchezo wa wiki, katika vipindi vya redio. Nikiwa darasa la 4 nilifanya mambo kwenye vipindi vya redio. Kwa hivyo nikiwa shule ya sekondari nilikuwa already nimeshaanza kufanya mambo mengi katika redio na katika televisheni. Nikiwa bado niko shuleni nilikuwa nafanya vipindi mpaka vya runinga. Na unajua ukiwa umefanya mambo kama haya alafu pia tena umefundisha darasani, inakuwa ni matayarisho mazuri sana kuwa mtangazaji. Sasa hivyo ndio vile nilipoanza karibu miongo miwili mitatu hivi iliyopita, ile nia ya kutaka kuwa mtangazaji, halafu nikaisomea pia na nikapata fursa ya kuitumia hadi sasa naifunza pia, ndivyo hivyo.
Aha. All right. I want to believe that radio commentary and TV commentary si tofauti sana, japo kuna tofauti lakini si tofauti kubwa sana, lakini vigezo labda ni vile vile. Kwako Icia, niambie, what's the most important thing that a sports commentator must have before going into a match?
Well, thank you so much. And really, I appreciate hearing that Bernard started from that tender age. It tells what actually has given him that what we see every day. But to your question, one, they are the basic things that every person is expected to have, when you are going on air to do any commentary. And one is understanding what you're talking about, the event. What is the event? What do you know about it? What are the rules of the event? Those are basics that everybody should be knowing when you're going there. The event, you understand it in, out. Number two is having the tool of language, of telling the story, what is happening. If today, if now I'm told to start describing what I'm seeing, I'll be telling people that we are in a program live on air. Jason is hosting us. We have our guru, Bernard Otieno. And I need to know the people I'm talking to so that the moment I start speaking, I know I'm reaching them. What is the tool? Is the language. And therefore, that is the second important thing. The third thing that you need to have when you're going to that to live commentary, for example, is knowing the kind of the event you are telling and on what medium. For example, we talked about the difference between TV and radio. And really, When you are doing radio commentary, it's very different from TV. Well, there are some basic things that are similar, but there is difference. So you know the medium, and the moment you understand those three, then you are good to go. Of course, I'm saying this knowing that there are those basic things that everybody expects you to have when you're going to do any commentary on radio, on TV. But basically, those are the tools. You need to have understanding of the event, the participants and everything. You need to have the command of the communication channel that you're going to use, I mean, language that you're going to use, and of course, then the channel that you are using. So that the moment you understand the rules of the channel, for example, this one is a different channel, a new one indeed. People are learning how to use the digital space now, you know. You need to understand some few things about it. That's why, for example, you can see behind me, you can see a shadow. You can see a shadow behind Bernard. Maybe he had more preparation than me, and therefore the question of channel comes in here, you know. So those three things are quite important, Jason.
All right.
The basics, I mean.
Icia, you must have been a comedian back then before coming into football commentary. All right. Bernard Otieno, I want you to tell me something. Kabla ya kuingia kwenye mechi yote ile, iwe ni kwenye runinga au kwenye televisheni, unajiandaa vipi kwanza kabisa kabla ya kujitosa kwenye utangazaji wa runinga au kwenye redio?
Okay, kwanza kabisa ngoja nimwambie Icia usiogope. Kitu ambacho nimefanya tu ni kuhakikisha kwamba kuna mwangaza nyuma na kuna mwangaza hapa kando, na nimetumia vitu virahisi sana. Kwa mfano, ukiweka pale laptop yako, ukiweka hapo mbele yako kwa sasa, labda kama unatumia simu alafu uiweke on, itakupa mwangaza hapo mbele. It's just simple things that you can do, so that you kill the shadows. Kwa hivyo sio jambo kubwa sana. Haya, nafikiri Icia ametuelezea vizuri kwamba lazima you must have information. Lazima, hakuna vile utakwenda kwa utangazaji kama hauna information. It is not possible. Because remember, what you're doing in commentary is managing information. You'd rather have too much and you manage it than have too little. And then unajipata una dakika 3 4 hauna chochote cha kufanya. Hakuna kitu kigumu kama kuwa wewe ni mtangazaji uko live na hauna kitu cha kusema. Afadhali uwe na kitu cha kusema. Haya, ikiwa ni televisheni na redio, tofauti ipo. Ukiwa kwenye televisheni unazo picha ambazo watu wanaziona mpaka nyumbani. Kwa hivyo chochote unachosema lazima kiwe kinachangia kwa ile picha, kinasema kitu zaidi kwa ile picha. Sio utatuambia kwamba ndio huyo Icia ana mpira, ndio huyo Sagini ana mpira.
Naam.
Tunaona hizo zote, lakini huyu Sagini ambaye ana mpira, mbona leo anakimbia hivi polepole? Au leo ni birthday yake? Au aliahidi atafunga bao leo kwa sababu ya nini? Kwa hivyo ni yule yule Sagini yuko pale na mpira, lakini mbona anajiita Archbishop? Baba yake alikuwa bishop. Yeye kweli ni mtangazaji wa kidini, ameingizaje mambo ya kidini? Na ni ile ile picha tunamuona huyo Sagini. That is the difference. Kwa hivyo pale kwa televisheni already uko na picha. Zungumzia mambo zaidi kuhusu hiyo picha. Kama ni gari tunaiona pale, ni gari rangi gani? Ni lori au ni gari ndogo? Imebeba watu, ni left hand drive, ina dereva, inatumia diesel, ina power gani, inaenda wapi, imetoka wapi? Ni ile ile gari kwa sababu tunaiona pale. Kwa hivyo lazima utuelezee kitu zaidi. Macho yanatazama picha, lakini masikio lazima yasikie kitu zaidi kuhusu ile picha. Kwa kifupi tunasema wewe kama ni mtangazaji, ukifika pale kwa live event, unajua kuna ile inaitwa orientation, lazima orientate yule viewer au yule msikilizaji, umwelezee uko wapi, kwa nini, na nani, mnafanya nini, ni siku gani. You must tell us, you know, the 5 W's and the H. What is the event? Where is the event? When? Why? Who is at the event? Of what importance is this event? Alafu kama ni utangazaji wa mchezo, wa michezo, lazima utuelezee how. Mimi wanasema usituambie kwamba leo mechi nani alishinda mechi fulani katika uwanja fulani na matokeo ilikuwa ni 2-1. Kila mtu anaweza kutuelezea hiyo. Kila mtu, sio lazima tutafute watangazaji watuelezee kitu kama hicho. Lakini tuelezee how did this team beat this other one? How? Kwa sababu ujue naye yule msikilizaji wa michezo au yule mtangazaji wa michezo kwa wakati wote ana information zaidi kukushinda wewe mtangazaji kuhusu hiyo mechi. Anayo kila siku. Mwelezee, hata muulize yule mchezaji alikuwa wapi jana, atakwambia. Muulize huyu mchezaji girlfriend yake nani, mamake nani, anafanya biashara gani, atakuelezea. So the viewer or the listener in sports Ako na more information kukushinda wewe. Sasa lazima ujiandae kabisa. Mimi wakati kuna wakati mwingi huwa natoa maagizo kidogo kidogo tu ya mchezaji fulani, na ngojea nisikie nani mwingine anaijua. Kwa mfano, Francis Kahata alipoanza kucheza mpira, wakati alifungia Gor Mahia bao, nikasema mtoto wa Nyambura amefunga bao lake la kwanza. Watu wakaanza kuuliza, mtoto wa Nyambura vipi?
Aha.
Ndio nikaelezea kwamba mama yake anaitwa Nyambura, ndio alimchunga wakiishi na yeye Ruiru, na ndio sababu yeye mwenyewe anaitwa Kahata, alafu baadaye akaja akaongezea jina la Nyambura.
Aha. Nyambura.
Unaelewa? Kwa hivyo nilikuwa na hiyo information lakini nilikuwa sijaitumia.
Aha.
Ndio nasema afadhali uwe na zaidi badala ya kuwa na kidogo.
Aha.
Alafu hiyo information pia ni vizuri ukiitoa wakati ule tunamuona huyo Francis Kahata kwenye picha, sio tunamuona mchezaji mwingine labda goalkeeper wa Gor Mahia alafu nasema naye Francis Kahata pia anaitwa Nyambura. Ngojea tumuone Francis Kahata kwenye runinga alafu tuelezee hiyo. Kwa redio tofauti, kwa sababu kwa redio hatuna zile picha, lakini pia kwa redio ni vizuri ikifikia ile wakati ya kuzungumza kuhusu Kahata ana mpira pale, basi sema huyu kijana mtoto wa Nyambura ndio ana mpira kwa sasa.
Ehe.
You manage the information. Kwa hivyo ndio tofauti kidogo hiyo.
Shikilia hapo Bernard. Safi, shikilia hapo Bernard. Icia, nataka unielezee kuhusiana na redio. Amezungumzia sana Bernard kuhusiana na runinga kwamba pale kwenye runinga kuna picha. Kwa hiyo ukizungumza lazima upatie ni kitu ambacho hatukioni kwenye runinga. Kwenye redio hakuna picha na hatuoni mechi. Sasa kwenye redio inakuwaje kwenye redio, Icia?
Mwanzo nataka kusema kwamba kabla nijibu hilo swali kwa upesi, kwa sababu kuna hoja ambayo ni muhimu sana ametoa Bernard. Amezungumzia swala la hadhira, na nilikuwa hapo awali nimetaja kwamba labda pia mpaka uelewe unazungumza na kina nani. Na katika siku za karibuni imekuwa changamoto kubwa sana kwa sababu ya vile ambavyo watu wanapata information. The people get information about teams, about events. Na wakati mwingine unaweza kuwa unafikiria kwamba unazungumza na mtu ambaye labda kiwango chake cha kuelewa kiko chini kuliko wewe, na ni tofauti kabisa. Siku moja nilikuwa na mwenzangu kazini anaitwa Mwamburi Geoffrey, tunatangaza mpira wa Harambee Stars na Ethiopia, na Dennis Oliech mchezaji wa zamani wa timu ya taifa akawa amechelewa kufika uwanjani, na kwa satfa alikuwa katika gari moja na gavana wa Nairobi Mike Sonko. Sasa anatoa mfano, anasema kwamba lile goli la Dennis Oliech alilofunga wakati Kenya ikifuzu kwa michuano ya kombe la bara Afrika mwaka 2004, nikawa naeleza vile ambavyo walikuwa na shirikiana na Titus Mulama. Kumbe yeye alikuwa anasikiza mpira na akatuma ujumbe mara moja kwa mwenzangu akasema kwamba anasikiza na akasema ni kumbukizi. Sasa unapeana habari kuhusiana na mtu ambaye alifanya kitu, unafikiria labda yeye yuko kwenye stadium ama yuko nyumbani anatazama kwenye kochi na akusikizi, lakini yeye ana ufahamu kubwa sana kuliko vile ambavyo unafikiria. He was part of the event himself. Unaona, unasema yani, kifupi nasema unaweza ukadhani kwamba mtu ambaye unamwambia ni mtu ambaye ni wa mashinani haelewi ama mtu tu wa kawaida, lakini kuna watu ambao wanauelewa kabisa. Kwa hivyo lazima uwe na information 100%, na kitu ambacho labda unaona huna hakika kabisa, hata kama inapita kwa akili, tukio linapita uwanjani, unataka kufananisha, you be cautious a little bit kidogo, usiseme kwamba, kwa mfano unaweza kusema kwamba ile pasi ililetwa na John Baraza, lakini yeye mwenyewe yule ambaye alipewa pasi na Mulama anakumbuka, itakuwa ni aibu kwako na kwake, ataona ah, huyu mtu anadanganya. Kitu cha maana sana. Ni rejea kwa swali lako hili ambalo ni la radio na TV. Siku moja wakati ambapo
Jibu upande wa redio peke yake.
radio kwanza ndio wakati ambapo unaingia katika radio, mambo matatu. Kitu cha kwanza ambacho unafaa kuelewa, wanasema wenyewe ambao wanatufunza walimu wetu wao wakina Bernard kwamba ni blind media, ni kwamba hakuna picha pale. Kwa hivyo msikilizaji anakutegemea wewe 100%, hakuna kitu ambacho atakuwa anaona. Kwa hivyo ukitaka kumdanganya utamdanganya, lakini uko pale kudanganya kweli? Kwa hivyo ni mwanzo, kila tukio muhimu la uwanjani ambalo linafanyika lisikupite.
Hauko pale kudanganya.
Uwe unaangalia mwenyewe kila tukio muhimu lisikupite. Kumekuwa na changamoto ambayo labda tutazungumza baadaye kuhusiana na nafasi ya radio na vile ambavyo inaenda ikibadilika, the evolving radio, kwa sababu ya vile ambavyo hadhira zinabadilika pia audiences. Sasa kuna wakati ambapo huwa unapata mtangazaji wa leo katika FM amebanwa sana kwa sababu labda anafaa afanye auze katika matangazo ya mpira, kwa mfano kama udhamini wa ule mpira katikati yake labda una mentions kadhaa za kampuni fulani unafaa utaje pale. Unapata siku hizi kuna shinikizo kuhusiana na watu ambao wanasikiza. Mtu anakuambia kwamba mimi natazama hii ngoma kwa runinga ama niko kwenye stadium lakini nakusikiza wewe. Sasa anataka labda pia umtaje kama shabiki asikie kwamba pia ametajwa katika radio.
Sasa unahitaji kuweka balance sana kila kitu, ndio uwe na uwezo wa kuhakikisha hutapitwa na tukio muhimu katika mchezo ule. Utaweza pia kuridhisha, kwa mfano kama ni yule ambaye amelipia bili zako pale, na pia utaweza labda kushughulikia shabiki ambaye anakusikiza.
Aha.
Sasa changamoto kubwa ni hiyo kwamba ukilala sana uende kwa shabiki, goli litafungwa kama hujaeleza limefungwa vipi. Ukienda sana labda kwa mdhamini utumie muda mwingi sana, utafika kiwango kwamba labda utaona kwamba kuna kadi imetolewa nyekundu ama kuna substitution imefanywa na hujajua nani kaingia nani katoka.
Aha.
Sasa katika radio ya leo changamoto kubwa sana ambayo labda haikuwepo zamani ambayo ipo sasa. Kwa hivyo kitu cha msingi sana katika radio ambacho ninaweza kusema ni kwamba yule ambaye anakusikiza haoni kile ambacho kinafanyika uwanjani. Ni jukumu lako wewe kumpatia taswira ilivyo uwanjani. You create the picture using words, vile ambavyo inafanyika uwanjani, Jason.
Safi sana. Itabidi tuweze kuzungumza kwa ufupi, tukatize maneno sio marefu sana, maana kidogo naona kidogo muda nao unaenda sana. Mashabiki nao washaanza kuuliza maswali hapa kwenye comment box. Naona watu takriban 30 washaanza kuuliza maswali hapa na pale. Tuzamie swala la kujua majina ya wachezaji, the art of mastering the players names. Kuna shabiki akaniuliza kwamba muulize Bernard, hivi anashikaje wachezaji 22 majina kila mmoja? Bernard, inakuwaje kwamba una cram ama inakuwaje?
Basi ndio sababu lazima pia waheshimu watangazaji wa mpira, wasifikirie tu ni watu ambao wanazungumza tu bila kufikiria. Ingekuwa ni Wachina au wachezaji au ni Wakorea au ni Wajapanisi, unajua kuna shida pale. Lakini kuna mbinu ambazo huwa tunatumia. Hata labda sio akili tu, lakini pia lazima ukatafuta mbinu ambazo utawajulia nazo wachezaji kwa njia rahisi. Kwa mfano, kwa kila wakati kutakuwa na wachezaji wa mbele, wale washambulizi hawatakuwa wengi, watakuwa labda ni watatu. Nangojea sana nione siku ile kutakuwa na wachezaji wanne mbele washambuliaji, kwamba kuna mfumo wa wanne tu mbele, lakini kwa kawaida ni watatu. Sasa hao watatu si utawajua virahisi sana, kwa sababu ni watatu tu na wako upande huu mmoja. Huwa anaandika majina ya wachezaji hapa timu moja na hapa timu nyingine, sawia wote.
Naam. Aha.
Na mimi sipendi kuandika orodha yangu ati mchezaji ambaye anacheza kwa goalkeeper ni namba 1, alafu huyu ni beki namba 2, huyu anacheza namba 3. Hapana, siandiki hizo nambari, naandika jezi namba tu, naandika jezi tu, na tena upande huu naandika jezi tu, lakini najua huyu ndio goalkeeper na ndio wa kwanza pale, hawa ni mabeki wako hapa, hawa ni wa katikati, alafu hawa ni washambulizi.
Aha.
Kumbuka hawa wachezaji hawatakuwa wamesimama mahali pamoja, watakuwa wanaingiana, wanacheza, mwingine atakuwa mbele, mwingine atakuwa nyuma, lakini kwa kawaida kuna wale watatu au wanne ambao watakuwa pale katikati. Hawatakuwa wote na mpira kila wakati, ni wawili tu au ni mmoja tu atakuwa na mpira akicheza na mwingine. Kwa hivyo namwangalia kwenye orodha ya upande huu wa kushoto, na mpira ukienda upande ule mwingine namwangalia kwa orodha ya upande huu wa kulia. Alafu kutakuwa na
Kushoto, kulia.
kutakuwa na wale mabeki pia. Mpira ukija upande huu najua kwamba washambulizi wa huku ndio wanaleta mpira, mabeki wa huku ndio wanalinda. Kwa hivyo nikiangalia kwenye orodha yangu najua hapa nitakwenda juu, hapa nitakwenda chini, hapa nitakwenda katikati, hapa nitakwenda chini. Alafu pia kuna kitu kingine hufanyika kwa watangazaji, sijui kama Icia ameona kitu kama hicho. Ukishamtaja mtu mara mbili tatu, kwa kawaida kwangu hilo jina linakwama kwenye akili, hata ingawa ni kwa muda mfupi tu wa hiyo mechi, lakini inakwama kwenye akili. Sasa nikishamzungumzia yule mchezaji kidogo nashika hilo jina. Alafu mimi hufanya hivi, naangalia mchezaji, kila mchezaji ana kitu fulani ambacho kitakukumbusha huyo mchezaji. Labda atakuwa amevalia labda band kwenye mkono, au labda socks yake moja imesonga chini kidogo, au shati yake imeandikwa kitu jina fulani, au ana hairstyle fulani ambayo ni tofauti na wengine. Lazima ukaangalia mambo kama hayo kwa sababu yatakusaidia. Wakija upande huu wetu wa Afrika ya Mashariki, mara nyingi unaona wachezaji wanaweka utepe hapa kwenye pua, sababu hewa nyingi sana upande huu, kwa hivyo wanaweka utepe hapa, wengine hawataweka. Sasa nitajua tu yule ameweka utepe hapa anaitwa nani fulani. Alafu baada ya dakika 5 6 basi ushawajua. Ndio vile huwa mimi nafanya. Sijui Icia anafanya vipi.
Ushawajua. Hisia nataka uniambie, ametaja kuhusiana na wachezaji kwamba unawataja, ukishawazungumzia mara kama mbili tatu, ama jina lishakwama kwenye akili. Hisia niambie, umeshawahi kuconfuse jina la mchezaji?
Kweli ni mambo ambayo hufanyika wakati mwingine, lakini inafaa kuwa ni katika mara chache sana kwa utangazaji.
Na kuna kitu ambacho amekizungumzia kwa mfano ambacho ni very technical. Kuna nafasi ya mchezaji ambaye anacheza. Kwa mfano, wakati ambapo unajua kwamba hawa ni mabeki, kuna mtindo ambao kocha fulani anatumia ambao ni wa wing backs wale. Utajua nani anakimbia upande fulani. Unajua kama ni upande wa kushoto, upande wa kuume. Sasa mara nyingi sana hata kama hujapata namba ya jezi, hata kama labda hujapata muonekano wa mchezaji vizuri sana, kwa mfano kama uwanjani watumia ile long shot wanasema wenyewe, kama picha imevutwa kabisa zile picha ndogo, basi utajua katika nafasi hii kwa asilimia kubwa sana huenda akawa ni mchezaji fulani. Alafu katika soka kuna kitu ambacho huwa kinafanyika ambacho ni kijibu swali lako la kuconfuse. Kuna kuweza kuwa na tukio la upesi sana, upesi sana. Kwa mfano ukuta, kwa mfano ni goli ambalo linafungwa wakati wa mpira wa kona na watu wengi sana wanawania. Sasa mtu fulani amenawa mpira na hujaweza kuona vizuri nani amenawa ule mpira. Itabidi labda usubiri kile kisengere nyuma kile, ama ile wanasema wenyewe ile flashback ile, ndio uweze kuona vizuri.
Flashback.
Iwapo utakimbia sana kutoa maelezo yako pale, unaweza ukakosea. Kwa mfano hujaona nani ambaye amegusa haswa ule mpira, manake watu wengi wamekuwa wameruka pale, wanaonyesha mpira mmoja, wako wengi na hujaona vizuri. Kwa hivyo katika sehemu kama hiyo ni rahisi sana mtu kukosea nani kafanya tukio gani, na mara nyingi huwa ni ukipata kweli umekosea, kwa sababu pia mwanadamu hawezi akawa 100 kila wakati, 100%. Ni vizuri sana ukishaangalia ukaambia mtazamaji kwa upesi sana kwamba kweli umeweza kubaini hakuwa ni Bernard, alikuwa ni Jason Sagini. Lakini umahiri wa mtangazaji basi inafaa kuwa ni kuweza kupunguza makosa kama yale sana, japo huwezi ukahakikishia mtu kwamba utaweza kupunguza kwa 100%.
Alright, nikuulize hili mwenzangu Bernard Otieno kwamba umeshawahi kutangaza ama wewe ndiye Mwafrika pekee kutangaza michuano ya dunia, kombe la dunia World Cup, na ningependa uniambie katika michuano ya kombe la dunia mara mingi unapata kwamba pale kuna mashabiki wengi zaidi, mashabiki 100% na zaidi, lakini hapa nyumbani kwenye ligi ya soka nchini KPL kidogo mashabiki hawapo. Kama wapo ni mimi, wewe Icia na wewe Bernard, ambapo sisi ndio kama mashabiki pale na bado kama wanahabari katika ile mechi. Niambie, nataka jibu kwake Icia, niambie kuhusiana na KPL, nawe bado utaniambia kuhusiana na kombe la dunia. Unapofanya commentary in a full packed stadium, what's the feeling?
Aya, lakini ngoja nitumie kitu kimoja amesema Bwana Icia. Amesema ni kisengere nyuma. Ah, basi wacha nitumie kisengere nyuma kidogo pale. Mimi sio Mwafrika wa kwanza kutangaza mechi za dunia. Nafikiri ulikuwa unataka kusema Mkenya wa kwanza. Labda Mkenya wa kwanza.
Mkenya, naam, Mkenya.
Na nina hakika labda kuna Waafrika wengine hata kama wametoka labda upande wa Afrika upande wa West, mashariki,
Mkenya.
Magharibi kule.
magharibi, upande wa magharibi, labda upande wa magharibi, lakini Mkenya wa kwanza labda. Unauliza kwamba umemuuliza Icia ama mimi tofauti?
Na kuuliza wewe kwamba unapofanya commentary in a fully packed stadium with fans, how is the feeling?
Unauliza mimi? Aha. Yes. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kimetudhulumu sana katika mechi zetu hapa Kenya ni kule kutokuwa na mashabiki, kwa sababu inakulazimisha wewe kama mtangazaji kujaribu kuleta zile hisia za mpira, kwa sababu unajua mpira ina hisia nyingi. Bao likikosekana, likifungwa na nini, unajua inatulazimu kujaribu kumanufacture hisia, kuzilazimisha ziwepo, hata ingawa zingekuwa ni mashabiki wenyewe ambao wanazionyesha, inabidi sasa sisi wenyewe ndio tuzionyeshe. Na ndio kwa sababu kuna watangazaji wengine tunawaona wakati mwingine ni kama warongo, kwa sababu wanajaribu kuilazimisha, hakuna chochote pale, lakini unaona anaipandisha, anaipeleka juu, ni kama kulikuwa na mori sana pale, lakini hakuna chochote. Huwa wakati mwingine na waonea huruma watangazaji wa redio, kwa sababu wao lazima wakatengeneza zile picha kwenye akili za watu bila zile picha kwenye televisheni. Sasa wanaweza kuambia kuna hatari pale, kuna kabisa, lakini ukiangalia pale mpira bado uko katikati ya uwanja. Ile hatari ambayo wanasema, lakini lazima wakaipatia mori, wakaipatia changamoto na nini. Unajua wakati ambapo hakuna mashabiki kuna kitu ambacho kinakosa katika uwanja, kwa sababu mpira wenyewe unachezewa mashabiki, hisia zote za mashabiki. Tunaona hata wakati huu ambapo tunaangalia hata mechi za kutoka Uingereza za michezo, wameweka zile sounds za mashabiki. Sio sawa na kama vile kuna mashabiki uwanjani. Na unaweza kuona kama wewe ni mtu ambaye umekuwa kwa mpira kwa muda, unaweza kuona hata wachezaji wenyewe wanacheza ni kama wako katika training. Unajua wanacheza ile ni kama hii ni training session, kwa sababu hawasikii zile kelele. Kuna wachezaji ambao wanacheza vizuri kukiwa na zile kelele, kuna wale wanaweza kucheza bila hizo kelele. Wacha nikupatie mfano hapa Kenya. Timu ya Tusker haijazoea mashabiki, inaweza kucheza mahali popote na ikapata matokeo kwa sababu mashabiki wake ni wachache.
Timu ya Gor Mahia au ya AFC bila mashabiki ni tofauti. Mashabiki wanasukuma hizi timu mpaka zifanye vizuri kabisa. Zisipokuwa na mashabiki, unaona timu imelegea kidogo, kwa sababu inashindwa, mbona wafuasi wetu hawakuja? Kwa hivyo kuna tofauti, sio sawa.
Sio sawa. Icia, ningependa uniambie, ulikwenda Urusi 2018 michuano ile ya kombe la dunia. Ulipokuwa kule, labda ulikutana na watu kadha wa kadha, wanahabari wenza kutoka mataifa kadha wa kadha barani Afrika. Niambie, how did you collaborate with each and every of the journalists you met there, and what did you learn from the African or from the world experience kwa kijumla? Ile experience nzuri kabisa katika world experience, ulifanya nini ama ulilearn nini kutokana na kusafiri Urusi mwaka 2018?
Kusema kweli Jason, nikianza kusema mambo ambayo nimesoma yalikuwa ni mengi sana ambayo nilijifunza, labda yatachukua kipindi kirefu sana kuyaeleza hapa, lakini kuna yale ambayo yali stand out, yale ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana. Mwanzo niseme hivi, ni kazi ngumu sana kwa mwanahabari yeyote kutoka Afrika kwenda kama vile ambavyo kwa michuano ya kombe la dunia umeenda kuambia watu matukio ya kule na hakuna timu ambayo inahusika ambayo ni ya nyumbani, timu yako. Pili, hata timu ambazo ni za karibu. Kwa mfano ukiangalia sisi kutoka hapa Kenya lugha zetu sana sana zile rasmi ni Kiingereza na Kiswahili, na labda mimi tofauti yangu na Bernard ambaye najua kwamba ana uwezo wa kuzungumza lugha nyingi tu sana za kimataifa, kwenda Kifaransa, kwenda Kitaliano. Mimi labda kwa sasa ni Kiingereza na Kifaransa kidogo sana. Sasa ukienda kule unakuta kwamba mataifa ya Afrika na ile nyingine na si ile nyingine ni zile nyingine nyingi tu, maanake za nyumbani ni nyingi sana za nyumbani Kenya.
Na ile nyingine.
Sasa ukiangalia hapa Afrika kulikuwa na mataifa kutoka magharibi mengi kuliko hata yale ambayo ni ya kuzungumza Kiingereza. Ni Misri peke yake kwa mfano na Nigeria ambao walikuwa wanazungumza Kiingereza. Wengine ni mataifa ya French speaking countries. Sasa ukiangalia pale unakwenda hata kutangamana na mashabiki vizuri, kupata hisia zao na wachezaji labda ama wale ambao unazungumza nao moja kwa moja wanakuona kama wewe ni wa pili. Kuna watu ambao wanapewa kipaumbele, wanahabari ambao wametoka katika nchi ambayo inahusika ama eneo lile. Hakukuwa Tanzania, kuko na Uganda. Sasa ikawa ni kazi ngumu sana. Sasa kufanya habari zako ziwe ziko relevant kabisa kwa Mkenya ambaye anakusikiza wakati kama huo, ilikuwa ni kazi ambayo ni ngumu sana, na nilisoma mengi sana kwa sababu ya baadhi ya wanahabari ambao walikuwa kidogo wamesonga mbele kwa kufanya makala mengi tu kama yale. Nikaweza kujifunza ni vipi ambavyo unafanya habari za kimataifa kupata sura ambayo kidogo tu ni ya nyumbani, kila kitu kulinganisha. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili niseme kwamba nilijifunza kwamba kombe la dunia si kile ambacho watu wanakiona uwanjani peke yake. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yanafanyika kule ndani ambayo ni ya maana. Kwa mfano ukiangalia FIFA wenyewe walikuwa wafika kiwango wakajua kwamba kuna matukio mengi sana hufanyika ambayo hawezi akawa contained katika ule uwanja peke yake. Ndio maana wakaunda zile villages wanasema wenyewe kuwa kuna FIFA Fest zile wanasema wenyewe. Sasa ukienda katika kombe la dunia unapata kwamba kuna watu wengi sana, maelfu ya watu.
Right. Icia.
Unanipata vizuri?
Naam.
Wanakongamana katika sehemu ambazo zimetengwa kando na uwanjani. Sasa ukienda kule utakuta kwamba mpira sio kile ambacho kile kinaonekana uwanjani peke yake. Ni kama niseme kwamba ni kama ni culture fulani, ni kama ni culture ya kimataifa fulani ambayo inakuja pale ndani. Nikajifunza kwamba mpira ni zaidi ya kile ambacho huwa tunakiona uwanjani. Na kitaaluma pia nisoma kitu ambacho ni cha maana sana. Na nadhani kwamba Bernard atathibitisha kitu hiki. Nilijua kwamba wakati ukihudhuria mechi za kombe la dunia mubashara, moja kwa moja mahali zinafanyika, kama shabiki, kama mwanahabari, utakuwa na uchu kila wakati wa kwenda kuzitazama tena zikifanyika mahali. Kwa mfano, nilipo sasa hivi huwa nafikiria kwa mapenzi Mwenyezi Mungu ikifika Qatar World Cup nafaa nifike vipi kule, kwa sababu taswira ni tofauti kabisa. Kuna mood ya mpira ambayo inakuja ya umoja kabisa. Warusi, watu unaambiwa kwamba Warusi ni watu ambao wana ubaguzi wa rangi sana, mara nyingi umesikia hadithi nyingi kama zile, lakini mood ya mpira kule inakuja kabadilisha ikawa ni kitu kimoja. Sasa cha maana sana ni kwamba labda mpira ni kitu zaidi ya mchezo wenyewe, ni kitu ambacho sijui nitumie neno gani, kwamba ni kitu ambacho ni kama is a spirit, is a whole thing that brings people together in a different way, kitu ambacho nilikiona katika bila shaka makala ya kombe la dunia kule upande wa Urusi.
Mtazamaji unayetazama sasa hivi, kumbuka kwamba hapa kuna credit, yani hautazami bure. Mwisho wa kipindi unachomoka na credit yako ya shilingi 100 ikiwa ni credit ya Safaricom. Kwa hiyo unafanya very simple, una share video hii katika makundi kadha wa kadha kwenye Facebook, kwenye WhatsApp au kwenye mtandao ule wa Twitter. Fanya hima, share, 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 alafu mwisho wa kipindi Nitakuwa naangalia nani ambaye ameshare sana niweze kumzawidi credit hii ya shilingi 100 watu watano. Kwa hiyo fanya hima, jishindanie mara moja, share share share, mpe habari mwenzako na asije peke yake wala aje na rafiki zake. Nikwende kwake Bernard Otieno aweze kuniambia, maanake amezungumzia sana kule Urusi alikokuwa mwaka 2008, Jacob Icia. Otieno, niambie upande wako, labda ulikutana na culture shock mara mingi, amezungumzia kuhusiana na language barrier. Sasa upande wako Otieno, culture shock ni kama gani zile?
Kila wakati ambapo unasafiri kutoka nje kwenda nchi nyingine, kuna matarajio ambayo uko nayo, lakini ukifika kule matarajio yakija yanakuwa ni tofauti, unakuwa uko na culture shock. Unajua culture shock sio tu kwamba utamaduni zao ni tofauti au chakula chao ni tofauti. Culture shock ni mambo mengi kabisa, hata ile kuamka asubuhi tu.
Naam.
Unajua ukienda wakati mwingi hizi michezo zinaitwa summer games, zinafanyika wakati ambapo kuna jua zaidi kule Europa. Utapata kwamba saa 5 ya usiku au saa 6 ya usiku itakuwa ni kama saa 4 mchana hapa, ule mwangaza ambao uko sasa.
Naam.
Wewe umebaki pale kwenye media center, mechi imekwisha, unapiga story na wenzako, unashindwa mbona umechoka, lakini mwangaza ndio ule ule. Wewe umezoea, umetoka Afrika, unajua saa za kuingia nyumbani ni jua likiteremka, halafu jua haliteremki mpaka kama saa 6 za usiku hivi ndio jua linateremka. Ukiingia kwako, ukiangalia wakati unaona imefika saa 6 za usiku, lakini imefikaje na jua bado iko hapa. Unajaribu kulala, lakini akili inakwambia mwangaza uko pale, huwezi kulala. Kidogo ukiangalia hivi saa 12 asubuhi imefika tena, kuna mwangaza tena, unashindwa usiku umepotelea wapi? Hiyo ndio culture shock ya kwanza. Sasa unajipata ulikuwa umeamka kwa muda mrefu sana, alafu ukalala kwa muda mfupi tena tena, ikabidi uamke tena. Baada ya siku 2 umechoka, hujui kwa nini umechoka, hujui kwa nini hulali vizuri, kwa sababu sasa inatakana ukiwa pale, saa zako za kulala zikifika kama ni saa 4 saa 5, wewe funga zile curtain, kuwe na giza kule ndani, alafu ulale na uamke ile saa ya kuamka.
Aha. Alright.
Usiangalie nje uone kuna mwangaza alafu uamue ni unaamka. Itakuwa ni saa 7 za usiku wewe unaamka, au saa 8 za usiku unaamka. Hiyo ndio culture shock ya kwanza.
Aha.
Ya pili ni kwamba wewe umetoka hapa Kenya, unajua kwamba magari yanaendeshwa upande wa kushoto. Umesahau kule kwamba yanaendeshwa upande wa kulia. Umeangalia ile map yako kwa sababu unataka kuwa kama wengine, umeangalia map yako ukaona, oh, nataka kwenda mahali fulani. Ni stesheni 3 kutoka hapa. Sawa, wacha nivuke upande ule niende stesheni 3 kutoka hapa upande wa kulia. Wewe hujui kwamba ukivuka hivi ukiingia upande ule mwingine, hizo stesheni 3 unaenda, you're going in the wrong direction. Unafaa kuenda upande huu mwingine, unaelewa?
Aha.
Sasa ukiwa mjanja kama wengine wetu ni wajanja, tunabadilisha ile map upside down mahali tupo, alafu tunajua tunafaa kuvuka hapa tuende upande huu.
Aha.
Ukiweka hivi utakuwa unakwenda upande the wrong side every day.
Ah.
Hiyo ndio culture shock nyingine. Unataka kujizungusha kwenye hizi nchi Europa, lakini unajipata kila wakati huo unakwenda upande ule mwingine. Kila wakati ukitoka mahali ulipotoka unajua okay, nataka kuenda kutoka hapa station 4 nitakuwa nimefika nyumbani, lakini unasahau kwamba lazima uvuke upande ule mwingine ndio uende hiyo direction ambayo utakwenda. Ukibaki upande huu wetu wa kushoto, unafikiria unakwenda huku, unapotea. Lazima uvuke upande ule kabisa.
Unapotea.
Sasa hiyo ndio culture shock nyingine.
Alright.
Language ni hiyo ni barrier kama kawaida.
Alright.
Kama kawaida lugha lazima itakuwa barrier, lakini kama Icia amesema Kifaransa kidogo kitakusaidia kwa sababu watu wengi watakuwa wanazungumza Kifaransa.
Aha.
Pia sio lazima uzungumze lugha yako kila wakati.
Aha.
Kumbuka nao pia kuna wengi ambao hawazungumzi lugha yako. Kwa hivyo wakati mwingine usijilazimishe sana. Wewe tumia ile lugha yako ya kazi wakati wa kazi. Wakati huo mwingine utapata wanazungumza lugha yao na wewe zungumza yao. Hata ingawa kuna zile lugha ambazo tunaziita za kimataifa, Kizungu, Kifaransa, Spanish. Mwahitaji Spanish kwa Kiswahili?
Kispanyola kile.
Mwahitaji?
Kispanyola.
Hapana, Hispaniola ni Kispanish chenyewe. Kiswahili kinaitwaje Icia? Kwa Kispanish inaitwaje kwa Kiswahili?
Naam,
Spanish. Spanish kwa Kiswahili.
Kihispania ama kivipi?
Haya, Kihispania. Wacha tuseme tu Kihispania. Haya, sawa. Sasa
Kispanyola.
kuna zile lugha ambazo ni za kimataifa zinatumika. Ukiwa na moja hizo lugha hauwezi kupotea, hauwezi hata kidogo. Sasa hizo ndio zile ambazo naona huwa ni za kawaida.
Alright.
Chakula takuletea shida sababu unataka kula vile vyakula vya nyumbani, lazima utafute ile ambayo iko karibu na nyumbani. Wakati mwingi ukienda ng'ambo, Tafuta mkahawa wa Kinigeria, tafuta mkahawa wa Kijamaika, zitakuwa na chakula karibu na za nyumbani.
Aha. Angalau mi najua bonjour, kwa hiyo niko sawa, siko vibaya sana. Najua bonjour, niko sawa Bernard. Usidhani kwamba sijui Kifaransa, nakijua.
Ni usiku sasa hivi, huwezi kutumia bonjour, utatumia bonsoir. Lakini sawa, huwezi kupotea.
Nisome jumbe kadha kadha kwenye Facebook page na kuona Edwin David Texeira unasema kipindi akitazama sana, asante sana Edwin David Texeira unasema kwamba live pamoja kama kiko na digital. Na kuona pia Wamboi Richard Kinyanjui anasema kwamba nafurahia sana kumuona mwalimu wangu Bernard Otieno, asante sana Wamboi Richard. Na kuona pia Dano Gege anasema kwamba utamu wa kipekee, na kuona pia Rasailo anasema loud and clear, anafuatilia kipindi cha leo. Abdul Naftal anasema kwamba Bernard Otieno, anasema Bernard Otieno, Kenyan Peter Drury, keep it up. By the way, Bernard Otieno, unapolinganishwa na Peter Drury unahisi vipi?
Peter Drury, mbali na kwamba yeye anaishi Uingereza na anazungumza hiyo lugha kama vile lugha yake ya nyumbani, ukipewa ile mechi ambayo yeye anayo, kuna wakati mmoja kuna shabiki ambaye alini challenge akaniambia Peter Drury alisema kitu kama, "Oh, Jesus scores from the cross." Unajua kule Uingereza kuna mambo ambayo za kusema na hayatakuwa na chochote, lakini hapa ukisema Jesus scores from the cross, kwanza kabisa utakuja kuombewa na madhehebu mengi. Haya, la pili ni kwamba ile mechi ambayo yeye anaitangaza ina utamu ambao unaruhusu mtu kusema mambo kama hayo.
Aha.
Halafu pia kuna mchezaji ambaye anaitwa Jesus.
Ehe.
Ukipatia ile pronunciation vizuri itakuwa ni Jesus scores from the cross. Kwa hivyo Drury ni kwamba yeye yuko kule, mechi ni tamu na ni za kila siku, ana uzoefu, anazungumza lugha ile kama lugha yake ya nyumbani. Tukiletwa naye hapa tuzungumze mechi ya AFC na Gor Mahia, aketi pale na mimi niketi hapa, nitamtoa rangi kabisa. Nikipelekwa pale karibu na yeye tukae chini tuzungumze mechi ya Manchester United na Arsenal, nitamtoa rangi vile vile, hata ingawa audience ni tofauti yake na yetu. Kwa hivyo kuna lugha ambayo tunaweza kutumia hapa, yeye hawezi kutumia kule. Kuna lugha ambayo anaweza kutumia pale, sisi hatuwezi kuitumia hapa. Lakini tukiwekwa hivi sawia, tutapelekana tu, tutapelekana.
Na Jason, labda ukiniruhusu kidogo niongeze, kuna hoja ambayo ni ya muhimu sana ambayo ameleta guru wetu hapa ambaye ni Bernard.
Mtapelekana vibaya. Aha.
Wajua kuna ulinganishi wa masala ambayo hayafai kulinganishwa. Kama vile ambavyo hufai kulinganisha mchezaji wa KPL ambaye ndiye anaanza kuinuka sasa na mchezaji ambaye anacheza katika EPL. Ndivyo ilivyo pia katika swala la kutangaza. Kwa sababu gani? Nambari 1 amesema mambo ya lugha. Na nadhani kwamba sababu pia ni mjuzi wa lugha anaweza akakomenta akasema hivi, matangazo ya soka kwa mtu ambaye anatangaza kwa Kiingereza, kuna taswira ambayo haiwezi katokea vile ambavyo inaletwa kwa Kiswahili, na kuna taswira ambayo ni ya Kiswahili ambayo haiwezi katokea katika matangazo ya Kiingereza. Kwa mfano amesema, nilisikia Peter Drury akisema siku moja kwamba and Peter denies Jesus, akizungumzia kipa wa zamani wa timu ya Chelsea, Peter Cech.
Aha.
Inakwambia kitu gani? Kwamba pale unaweza kulinganisha moja kwa moja. Hapa kwetu haya majina si vile, na pia uwezo majina si vile kama vile ambavyo yako huko wachezaji wengine wetu hapa ndani. Kwa hivyo lugha haitaona hivyo moja kwa moja. Kila lugha ukisikiza watangazaji ambao wanatangaza kwa Kiarabu, kwa Kifaransa na kwa Kiswahili, Kiingereza, kuna tofauti yake. Kwa hivyo ubunifu wa lugha fulani, kuna lugha ambayo inasaidia ubunifu fulani ambao kidogo huo ubunifu hautakuja moja kwa moja katika lugha nyingine. Kwa mfano katika Kiswahili unaweza kupata kwamba kwa mfano methali nyingi unaweza kutumia pale katika kuonyesha matangazo, labda kufananisha tukio uwanjani, lakini Kiingereza itakuwa ni tofauti.
All right.
Kwa hivyo mimi nakubali naye kwamba labda ukimleta Drury umpatie KPL na umpatie yeye Bernard, utasikia tofauti kubwa sana, kwa sababu yeye Bernard atakuwa anaogelea kwa maji chumvi ambayo amezoea yeye, na yeye yule Drury atakuwa anajaribu kuogelea katika bahari tofauti kabisa. Sasa pia tumpe na heshima kwamba tuseme kwamba pia anaweza katika muktadha wa kwetu.
Tutoke hapo hisia.
Lakini pia Jason, tafadhali niruhusu tu niseme kitu kimoja pia.
Tutoke hapo hisia. Naam.
Mashabiki wa Kenya unajua ni wale wanataka kile kizuri zaidi, lakini sio vizuri kwa mfano hata kulinganisha watangazaji wa Kenya na watangazaji wa Tanzania. Nimeona watangazaji wengi wa Kenya wanaiga watangazaji wa Tanzania, hata lugha. Unajua kuna lugha ina mambo yake. Lugha hapa Kenya ina tofauti na lugha pale Tanzania. Kuna mambo ambayo utayasema hivi Tanzania, huwezi kuyasema hivi hapa Kenya. Kuna mambo ambayo utasema hivi hapa Kenya, huwezi kuyasema. Wakati mwingi nimeona ikiitwa hata lugha gonganishi.
Kuna vitu ukisema kule Tanzania ni sawa, huwezi kusema hapa Kenya. Gonganishi kabisa kusema yule ni shoga wangu, unajua hapa Kenya itakuwa na maana tofauti, hata ingawa Wakenya wengine ambao wanajua lugha wanaielewa. Kwa hivyo kuna lugha gonganishi. Wakati mwingi nasikia watangazaji wetu hapa wanaijaribu pia hapa, inagonganisha Wakenya kabisa. Tumia lugha ambayo itaeleweka tu vizuri, ambayo lugha pia utaitumia tu lugha mwafaka vizuri ambayo itaeleweka. Tusishindane na mashabiki pia wasijaribu kuwalinganisha watangazaji wa Kenya na wale wa Tanzania. Sikiza mechi ya Kenya kwa ustaarabu wako, uenjoy tu, wachana na ile ya Tanzania. Tukija kwenye mechi ya Tanzania pia tutaitangaza vile vile kama vile wa Tanzania wanacheza huo mpira, sio kwamba tutajifanya watangazaji wa Tanzania.
Alright, we are remaining with only 15 minutes. Sasa inabidi tuende haraka haraka, maana kidogo hapa naona mashabiki wamechangamka kweli kweli. Shalton Odhiambo hapa anauliza maswali kadha kadha, Bosco Ambunda, mchezaji wa zamani ya timu ya Gor Mahia na Western Stima, Nairobi City Stars, Ronald Okoth pia yuko ndani ya mjadala. Kwa hiyo tuweze kuenda moja kwa moja katika kuweza kufanya kazi na wachambuzi kadha kadha ama wale commentators kadha kadha. Tuanze na Hisia, ambapo hapa Hisia nimekuona mara kadha kadha ukifanya commentary na Geoffrey Mwamburi Beko pale na kushuka, akina kaka Zema pale. Niambie, how do you juggle with a range of football commentators?
Kweli kabisa, hususan katika radio kuna udhibiti fulani ambao katika TV unakuta kwamba unaweka kiwango fulani ambacho kitakuwa na tofauti kubwa kidogo sana wakati unafanya kazi na mtu tofauti, kwa sababu picha ziko pale, utakuwa unaeleza kulingana vile ambavyo picha imekuja. Nikiletewa picha, wakati mmoja nilikwenda katika matangazo ya mpira ya wakati Azam wakiwa wanatangaza hapa nchini Kenya kwa CECAFA, na nikaambiwa moja kwa moja leo naingia kufanya kazi na mtangazaji mmoja kutoka Tanzania. Ile ni mechi ya runinga, lakini unakuta kwamba kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo picha ziko pale, maelezo yangu yalikuwa kidogo ni machache sana kando na kitu ambacho kiko kwenye picha. Unaambiwa sema kile ambacho kiko kwenye picha. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kufanya kazi na mtangazaji yote yule katika runinga kidogo kuliko katika radio. Sasa katika radio umesema, wajua, kwa sababu ya ubunifu mwingi huu ambao Bernard amezungumzia wa kuweza kuchora ile picha, watu wana mbwembwe tofauti. Na sasa kuna mahali huwa zinafika kwamba unakuta personality ya mtu mpaka uielewe, kwa sababu kuna watu ambao ni serious commentators watataka mambo ambayo tu yanahusiana na mpira wenyewe na mambo madogo sana ambayo ni ya nje. Kuna wengine ambao watataka kufanya mifano yoyote ile. Unaweza kupata mpira ni Harambee Stars na Ghana, lakini mtu anataka kutumia mfano wa kisiasa, anataja labda rais wa taifa, anataja labda naibu rais. Kwa mfano binafsi mtu kama mimi sipendi mifano kama ile. Sasa inahitaji makini nyingi sana kuelewa mtu vile ambavyo anakwenda, ndio uweze kuleta ile balance katika matangazo hayo. Na nadhani kwamba kwa watu ambao wanafunza kama kina Bernard watakuwa wanaangazia swala kama hili sana kuhusiana na vile ambavyo mifano ambayo inaweza kuwa inapita mipaka ya tukio ambalo linafanyika. Kwa mfano mpira ndio unachezwa, unakuta kwamba mfano ambao unaingia ni wa kisiasa kabisa. Sidhani kwamba labda hata kama ndio ile picha ambayo inakuja kwa mtu rahisi sana, sidhani kwamba inafahamika vizuri. Kwa hivyo unakuta watangazaji wengi ambao tumefanya kazi nao, kila mtu akona tofauti yake, na wote ni katika juhudi za kufanya matangazo ya matamu. Kusema kweli, huwa inahitaji muda kidogo ndio uweze kufika kiwango cha kuelewa huyu huwa anasemaje, akisema hivi huwa ndio anamalizia kitu ama ndipo huwa anaanza, unajua. Sasa ni art ama niseme ni sanaa ambayo huchukua muda kidogo ndio uweze kukaa, lakini ukiwa na subra na kusoma vizuri, baada ya muda mfupi unaweza kuelewa Jason hufanya hivi, Bernard hufanya hivi.
Alright, mara mingi katika ndoa kuna mume na kuna mke. Sasa katika utangazaji wa mpira mara mingi unapata kwamba kuna partner, kuna duo, yaani kuna dynamic duo. Bernard Otieno, mara mingi nikikuona najua kwamba pembezoni kulia au kushoto amekaa nani? Jacob Ghost Mulee. What's your relationship on air with Jacob Ghost Mulee?
Unajua mimi husema kama kuna mtu naheshimu sana katika mpira ya Kenya ni Jacob Ghost Mulee, hata kabla hatujafikia utangazaji, kwa sababu amechezea timu yake kama striker. Kuna watu wengi hawajui kwamba Jacob Ghost Mulee alikuwa striker. Namkumbuka tangu zamani akichezea timu ambayo ilikuwa inaitwa Speedways, akaja akakuwa goalkeeper, akachezea Tusker, akaja akakuwa kocha, akawa kocha wa timu ya kitaifa, akapeleka timu mpaka kombe la Afrika, akakuwa kocha wa timu ya APR ya Rwanda, amekuwa kocha Tanzania hata ingawa ilikuwa kwa muda mfupi, alafu akawa mchanganuzi na sasa pia ni mtangazaji.
Ukimuuliza atakwambia alomfundisha uchanganuzi wa televisheni ni mimi nilimfunza. Lakini ile ni mimi atakwambia, muulize, mpigie simu, mwambie unataka patanisho kwangu na yeye, atakuelezea. Lakini kuna kitu kimoja ambaye hatutamshindia, kwamba yeye amekuwa kocha na amekuwa mchezaji na amekuwa goalkeeper na amekuwa mshambulizi. Kuna information ambayo Jacob anakuwa nayo, Jacob Ghost Mulee anakuwa nayo, ambao wewe huwezi kuwa nayo. Sisi tukifanya kazi na Jacob Ghost Mulee hakuna cha bibi na bwana au bwana kwa utangazaji. Kuna mchanganuzi na ambaye anaongoza utangazaji. Unaelewa? Mchanganuzi, sisi wote wachanganuzi ndio, lakini kuna ambaye anaongoza uchanganuzi wa siku hiyo. Huwa tunasema, na ndio kwa sababu naona wakati mwingi watangazaji wa Kiswahili ni kama wanashindana. Huyu anataka kuweka yake, huyu mwingine anataka kuweka yake, alafu ndio sababu inakuwa na gongana gongana pale, kila mtu anataka kusema mtazamaji ilikuwa hivi na mtazamaji, kila mtu anataka kujiweka pale juu. Pale kwenye kizungu hatuna hicho. Nikiwa na Ghost Mulee najua yeye ndiye ako na nini yoyote technical, mambo yote ambayo ni technical yeye. Sio kwamba mimi sijui, lakini kwa sababu mimi ndio naongoza utangazaji, yeye ndiye atatuelezea upande wa mambo technical. Unaelewa?
Naam.
Jamaa akishakosa bao au mpira limetoka nje, nitamuuliza Jacob, maoni yako ni vipi? Yeye atasema huyu jamaa vile mimi naona angetoka upande ule wa kulia, kuna jamaa yuko pale nyuma yake, angempa kisigino tu, alafu pale katikati kuna mshambulizi ambaye yuko wazi, angepewa.
Aha.
Kwa sababu sasa mimi nimeiona pia, lakini siwezi kusema yote. Mimi nishasema vile huyu mshambulizi amekosa lile bao.
Aha.
Sasa yeye atatuelezea nini kingine kingefanyika. Huwa tunafanya hivi, we have the same information about the game. Sote tuna the same information, tunajua wamecheza mechi ngapi, wamefunga bao ngapi, wako katika stage gani, labda wataondolewa, wataondolewa.
Naam.
Tusishindane kupeana hii information, tusishindane, tugawane. Wewe peana hii technical, mimi nitapeana hii nyingine. Kama ni ufunguzi, mara nyingi siku hizi namwachia Jacob Mulee anafungua. Kwa hivyo akifungua, wakati wa ufunguzi, yeye ndiye atatuelezea vile Icia alikuwa anasema pale mwanzoni, tuko katika uwanja wa Kenyatta, jua hivi, kumenyesha kidogo, watu wamefurika, walifika mapema, you paint the picture. Alafu baadaye tukiwa karibu kuanza na mechi, ananiingiza ndani akisema basi mtangazaji ambaye anatuongoza leo kwenye mechi yenyewe ndio huyu Bernard yuko hapa. Nawakaribisha na mimi pia namshukuru, alafu tunaendeleza. Kuna mpangilio. Ndio kwa sababu tukifanya, na nimefanya na watu wengi huo uchanganuzi, nimefanya na watu wengi kina Yakubu Aiyegbeni wa Nigeria, nani wa South Africa, hata kule ng'ambo nimefanya na wachezaji wakubwa wakubwa, na wote tunaelezeana hivyo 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 kwamba tunayo information sisi wote.
Sasa aha.
Wewe utaingia hapa na utaleta technical information, mimi nitakuuliza. So I make mine conversational, mazungumzo, sio kupigania microphone.
Aha. Alright. Sasa kimeeleweka kwamba mara mingi anayeongoza matangazo ni BO Bernard Otieno, alafu yule ambaye anafanya uchanganuzi ni Jacob Ghost Mulee. Niambie upande wako Icia, umefanya kazi pia na kina Mwamburi, akina Kaka Zema, umefanya kazi nao na nadhani kwamba bado gumzo hilo hilo, lakini sasa tuzamie swala la wanawake. Sasa hivi ni kana kwamba ukiangalia mpira wa wanawake ama soka la wanawake linakuwa kwa kasi sana. Sasa katika ukuaji huu wa soka la wanawake, labda umewahi kufanya commentary ya soka la wanawake, na labda kama hujawahi kufanya ungependa kulifanya?
Mwanzo niseme kwamba kuna mara nyingi sana ambapo fursa pia hutokea wakati ambapo ni wa kufuatilia sana soka la wanawake, na hapa nchini Kenya kusema kweli, kuna bingwa ambaye mara nyingi katika mahali ambapo wanafanya kazi huwa tunamwachia sana upande huo, kwa sababu ya vile ambavyo huwa anavutiwa na mchezo wale wa watoto wa kike sana. Sitaki labda nizungumze nionekane kwamba labda sina interest na mchezo wa kina dada, mchezo ambao unakuwa na unakuja kwa kasi, lakini nimepata tu nafasi ya kuandika katika mtandao, kuandika kuhusiana na mechi zao, labda kuchanganua, lakini kutangaza moja kwa moja sijapata fursa hiyo.
Naam. Bado.
Na unaona vile ambavyo Bernard amesema kwamba ukiangalia vile ambavyo ngoma ilivyo, watangazaji huwa na kazi ngumu sana wakati ambapo labda ngoma haijakuwa kiwango fulani. Anakuelezea kwa mfano, ukimpatia microphone atangaze Arsenal na Liverpool itakuwa ni tofauti sana, kwa sababu ule mtiririko utatokea wenyewe vile ambavyo ulivyo. Sasa labda kitambo nakumbuka katika michezo ya shule za upili, wakati nimepewa kandarasi za kufanya kazi kama zile, nitangaza za mechi za wanawake, lakini kidogo nakuta kasi ni tofauti kidogo na viwango. Kwa hivyo bado sijafanya katika kiwango cha kimataifa ama kitaifa, labda mechi ambazo za wanawake, lakini ni product ambayo inakuwa katika hapa nchini Kenya Tunatumai kwamba karibuni huenda tukajipata tukitangaza moja kwa moja michuano pia ya kike.
Kwako Bernard Otieno, have you ever commentated a women football match?
Of course, yes, why not?
Ilikuwa lini?
Hata karibuni nafikiri mwaka uliopita kulikuwa na ile Cup of Nations ya vijana under 16, na ilikuwa na pia mechi za wasichana pia, na haina changamoto, haina tofauti, ni kwamba tu lazima ukateremsha matarajio yako kidogo tu. Ukiwa unafanya mechi za shule unateremsha matarajio kidogo tu, na ikiwa ni wanawake pia unateremsha matarajio kidogo tu, sio kwamba unateremsha kabisa. Kuna wakati ambapo utawashawishi kitu fulani wangefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo katika ule utangazaji, wakati unatangaza mechi za shule au za wanawake ambao ni wachanga, sio katika kiwango cha kombe la dunia, lazima ukawapa ile nafasi ya kunawiri, ya kuja juu. Lakini kama ingekuwa ni ile ya kombe la dunia, basi unaichanganua vile ambavyo kombe la dunia linafanyiwa uchanganuzi, kwa sababu sasa pale ni kombe la dunia. Ikiwa wanawake wanataka kulipwa sawia na wanaume, kwa sababu wengi wanasema mwanaume akilipwa hivi basi mwanamke anafaa kulipwa hivi kama anafanya ile ile kazi, basi uchanganuzi unakuwa ni ule ule wa mpira, vile ambavyo mpira unachezwa. Na ukweli ni kwamba kuna wanawake wanacheza mpira kama au kama sio zaidi ya wanaume katika mechi hizo. Kwa hivyo nimezitangaza, huwa zina raha zake. Kuna wale wanacheza vizuri. Mwanzo hata ukiangalia za shule pekee, nimefanya mpaka za shule za Kenya, za shule kuna wachezaji wazuri sana walicheza huko. Alafu ndio nikaja nikatangaza pia hizi zingine ambazo za kombe la bara la Afrika, pia kuna wachezaji wazuri kule. Nimefanya, unaifanya vile vile tu, ni matarajio unateremsha kidogo tu, unaangalia kama vile ambavyo ungekuwa unatangaza mechi ya timu ambazo ziko chini kwenye msururu, pia matarajio yako lazima uyateremshe chini. Haitakuwa kama ile mechi kubwa ya timu ya kwanza na ya pili, lazima ukateremsha matarajio kidogo. Ndio hivyo hivyo unateremsha matarajio kwa kiwango ambacho kinakubalika.
Asante sana na kuona Peter Musembi kutoka BBC ananiambia kwamba Icia aliingia kwa kishindo miaka 7 tu, lakini ni miongoni mwa wanaobobea. Asante sana Peter Musembi huyo. Na kuona pia Thomas Wanjala anasema kwamba good show, msalimu sana Icia, tulianza hii safari ya utangazaji pamoja. Asante sana Thomas Wanjala. Na nikiona pia na kuangalia naona kuna swali fulani lilikuwa hapa, najaribu kulitafuta niweze kujua alikuwa anauliza nini. Maanake ilikuwa swali kutoka kwake Bosco Ambunda, alikuwa anauliza swali fulani. Ndio huyu Bosco anasema, gentlemen, niweke hewani. Gentlemen, you are among the best in Kenya. When we talk of sports commentary, you've experienced the way our fellow sports commentators in Tanzania do their commentary. There are those who think that our Kenyan style of commentating football is not as captivating as Tanzanians do. What do you guys think? Washalizungumzia hilo, nadhani washakujibu hapo Bosco Ambunda. Nisonge mbele na kuona pia Peter Museme anasema kwamba take note of that. Aspiring commentators, what Bernard